Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa naam, hapa niko na ndugu yetu Sheikh Muhammad ambaye nimejuana naye kwa miaka mingi, na sana sana tulikuwa tukionana katika msikiti wa Mbaruku, na alikuwa akifanya kazi karibu na msikiti wa Mbaruku, na ile kazi ambayo alikuwa akiifanya ilikuwa akikaa sana kwa muda wa miaka 15. Yeye alikuwa akikaa sana ile kazi anayoifanya kiasi kwamba mpaka hivi sasa miguu yake imeblock damu, yani upande wa chini kuanzia kwenye muundi mpaka chini. Mguu mmoja ndo umekuwa hali mbaya sana, na amejaribu kuutibu mguu huu kwa siku nyingi, na ameweza kutumia pesa nyingi kupitia yeye na familia yake, kiasi kwamba akatembea hospitali mbalimbali katika jiji la Mombasa. Alienda hospitali takriban 3 au 4 kwa minajili ya kujitibu, na katika nchi ya nje kama Moshi alienda takriban safari 2. Ala kule hali ni kuwa ameweza kujitibu kwa muda mrefu na ameweza kutumia pesa nyingi kiasi kwamba hivi sasa amekwama, yani kwa vile kuwa ameweza kutumia pesa nyingi. Kwa hivyo ameona afadhali aje kwenu nyinyi watazamaji wapendwa, muweze kumsaidia ili aweze kwenda tena kujitibu, na mara hii ameambiwa aende katika eneo la India, huenda akapata matibabu na ikawa ni sababu ya kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hivyo twawaomba watazamaji wapendwa, muchangishe kiwango cha pesa ambapo kwamba si nyingi hivyo, ni takriban shilingi 600,000. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo mtaweza kumsaidia ndugu yetu Sheikh Muhammad. Kama nilivyowaambia, mimi nasikia uchungu kumuona yuko katika hali kama hii na hajaweza kupata pesa kama hiyo, kwa sababu kujuana naye, nimewambia nimejuana naye kupitia msikiti. Nilikuwa nikimuona katika msikiti khamsu salawati, kisha leo nimuone katika hali kama hii na nione kuwa mandugu zangu hususan nyinyi watazamaji wapendwa hamujaweza kumchangishia, basi sitofurahi. Kwa hivyo tutawaomba tumchangishie ili tuweze kumpeleka katika maeneo ya India na aweze kupata matibabu hayo ambayo ameambiwa atayapata katika maeneo hayo ya India.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, naomba inshallah mnisaidie niweze kwenda kufanya matibabu, nirudi niweze kwenda msikitini kama kawaida yangu. Sioni raha kuswali nyumbani, lakini si kutaka, ni Mwenyezi Mungu ndo alivyonijalia. Lakini inshallah nikienda nikipata matibabu, nataka nirudi nifanye ibada zangu kama vile zamani nilivyokuwa. Ndio kitu ninachokililia tu, sina chengine. Nawaomba inshallah tabaraku yenu, kile itakachojaliwa na Mwenyezi Mungu taufiki atawalipa inshallah. Asalamu alaykum.
Na inshallah kwa yote ambaye atakayekuwa atakuchangisha au kutabaruku, basi tutaweka namba ya simu yake yeye Muhammad. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.